Sabasaba and this is how we do. Niko na my man, nafikiri ni mtu mrefu Tanzania nzima hakuna. Inakuwaje?
Shwari bwana.
Bwana salama.
Safi kabisa.
Bwana, naomba kwanza nifahamu majina yako kamili.
Haya naona yani saizi ni mazuri sana eh.
Labda sehemu gani ume
Mimi naitwa Julius Charles.
Yes, Charles.
Yes.
Harakati za sanaa hivi na nini ulianza kipindi gani?
Kuhusu hapa nilipo. Ya, hapa nilipo huu ni mwaka wa tatu.
Mapokeo ya Sabasaba yani ya mwanzo na sasa hivi imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu kutokana na hili janga ambalo lilotusibu.
Kwa mawazo yangu na ninavyoona na mtazamo wangu pia, Sabasaba ya mwaka huu haijachangamka kwa sababu moja ambayo ni janga la corona. Na vile vile ukiachana janga la corona, uchumi wa nchi yetu, watu wengi wanakuwa hawana pesa kwa kipindi hiki, kwa sababu corona ilipoanza, kama ulivyoona, shughuli nyingi zilisimama, mashule.
Kupitia Planta Media tu subscribe YouTube, tunapatikana kama Planta Media. Mimi naitwa Wincer Wilson, check na mimi live kupitia Instagram account inasomeka WICCER, na kwa furahi sana kwenye matukio ambayo yanaendelea sasa hivi this time around kipindi cha Sabasaba ni mengi sana ambayo yanaendelea kwa ndugu jamaa na marafiki. Wewe unakaa nyumbani unaangalia kupitia Planta Media, itakuwa ni saa mzuri kabisa kwa wewe kusogea kipande hiki na kujua mengi ambayo yanaendelea. So mengi ambayo nimekuletea na kuandalia leo kupitia Planta Media. Tuongea na watu kadhaa ambao wanaonaje maonesho haya na yale ambayo yamepita. Wanaweza kuwa na reference gani ya kuzungumza na epi na kuongea, so utajua yote hayo kupitia Planta Media. Nakukaribisha kabisa, karibu. Na by the way, kama unaangalia kupitia YouTube, tuko live pia kupitia YouTube channel yetu inasomeka kama Planta Media, lakini usahau kutufollow katika page zetu za Instagram na Twitter, we goes by Planta Media. So tuongea na raia kadhaa ambao wamesogea kipande hiki na ambao wamejitokeza kujua ambacho kinaendelea. So karibu nikukaribishe kwenye hayo ambayo yanaendelea. So tutaongea mengi kabisa na kujua ambacho kinaendelea, au sio? Check na mimi live kupitia Instagram account, I'm goes by Wincer Wilson, then tutaongea mengine mengi yani, umeona eh? Katika mambo ambayo yanaendelea mengi mengi ni mengi sana ambayo yanaendelea by the way. So karibu nikukaribishe katika kupitia Planta Media. Mimi naitwa Wincer Wilson na moja watu ambao tutaongea nao ni raia tu kadhaa, so tutapiga nao story. So tutaongea nao machache, wanaonaje maonyesho hiyo inakuwaje? Bana shwari.
Fresh vipi?
Mzima?
Sasa vipi hali?
Bana, hebu nipe tathmini yako. Maonyesho Sabasaba haya na yale yaliyopita, umeona tofauti labda yote?
Kwa mwaka huu kidogo kuna tofauti. Tumezoea miaka yote mara nyingi Sabasaba inakuwa watu wamejaa kuliko na sasa hivi. Kwa mfano ukiangalia kuanzia tulipoanza tarehe 1, leo kidogo ndio kuna afadhali labda kwa sababu ni weekend. Lakini ukiangalia kwa siku zote zingine unakuta watu ni wachache sana. Tofauti na mwaka jana watu walikuwa wakifurika, ikionekana labda au labda chanzo cha sasa hivi kutokuwa na watu wengi labda hii issue ya corona. Kwa sababu bado haijaisha kabisa, watu wanahofia watakapokuja wanaweza wakapata corona labda. Kwa hiyo ndio maana labda watu hawawezi kufika. Lakini mimi nahisi kwa nchi yetu tuna imani kwamba corona haipo kama inavyodhaniwa. Kwa hiyo mimi ningeomba tu watu waendelee kuja, tuendelee kuangalia vinavyotazama humu ndani.
Unafikiri corona imechangia sana kuwafanya watu wasitokeze kipindi cha Sabasaba mwaka huu 2020?
Yeah, ni sahihi kwamba corona imechangia. Nasema hivi kikiwa na sababu kwamba corona imekuwa ni janga la taifa. Na corona kwamba ninaua kweli. Tukifanya mchezo unaweza kufa. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba watu wengi ni ngumu sana kuja kwa sababu wanahofia maisha yao, familia zao, lakini pia ujumla wa maisha yao.
Kinga na nini tuna fly.
Tunachukua tahadhari.
Okay, vizuri sana. Niambie, nipe tathmini yako. Mapokeo ya mwaka huu Sabasaba unayaonaje na yale ambayo yamepita?
Haya naona yani saizi ni mazuri sana eh.
Labda sehemu gani umeenda?
Wameboresha, kuna vitakasa mikono, ukiingia unanawa, ulinzi wa kutosha. Tuna
Labda sehemu gani Sabasaba ulioingia imekufurahisha zaidi?
sehemu zote ni nzuri.
Moja wapo.
Nimeingia kwenye banda pale wanauza incubator mashine nzuri.
Nafurahi sana kwa muda wako. Kwanza ukaambia mtu anayekuangalia kupitia Planta Media. Kwanza pia ukamshawishi naye aje, unamwambiaje aje Sabasaba?
Namwambia kwamba aje, kunavutia, unajifunza mambo mbalimbali. Yaani sekta zote zipo. Yaani wamejitahidi sana.
Nafurahi sana. Asante.
Aya, nashukuru.
Haya, huyo alikuwa raia amekajitokeza kipande hiki cha Sabasaba, na wewe unasubiri nini ambao unaangalia live? So sogea kipande cha Sabasaba. So ni wadada yetu hapa naye, inakuwaje?
Shwari.
Kwanza Rahma, jina la Kiislamu nzuri sana.
Naitwa Rahma.
Okay, Rahma, mtu ambie mapokeo haya mwaka huu Sabasaba unayaonaje tofauti na yale yaliyopita?
Mapokeo ya Sabasaba yani ya mwanzo na sasa hivi imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu kutokana na hili janga ambalo lilotusibu. Kwa hiyo watu wamekuwa si kama mwanzo. Changamoto ni nyingi, biashara hakuna, watu wachache, wengine walikuwa hawajui kabisa kwamba maonesho yatakuwepo. Kwa hiyo changamoto ni nyingi. Wageni baadhi mbalimbali wanaotoka nchi za jirani hakuna. Kwa hiyo hizo ndo changamoto.
So unafikiri kwa mtu ambaye yuko nyumbani sasa hivi anaangalia kupitia Planta Media na kuona upo na anaona haya ambayo yanaendelea hapa Sabasaba, labda unawezaje kumvuta kwa maneno ukamshawishi akaja kipindi cha Sabasaba?
Kwa mimi nitakachomshawishi kwamba ajue kabisa kwamba Sabasaba ipo, sio kwamba ilifungwa, sema tu iligonjwa ndio ilisababisha matukio yote haya, lakini afike ili ajionee kuna vitu mbalimbali.
Sawa, na pia labda unafikiri corona ndio imekuwa sababu sana kwa namba ya watu kupungua humu ndani Sabasaba?
Kuna wengine bado wanahofia kutoka hata nje ya mkoa au kutoka hata nje ya sehemu ambayo wenyewe maeneo wanayoishi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kwa kitu kimechangia kwa kiasi kikubwa sana.
Yo, kupitia Planta Media straight kabisa tuko kipande cha Sabasaba and this is how we do. Niko na my man, nafikiri ni mtu mrefu Tanzania nzima hakuna. Inakuwaje?
Shwari bwana, safi kabisa.
Bwana salama. Bwana, naomba kwanza nifahamu majina yako kamili.
Mimi naitwa Julius Charles.
Julius Charles.
Yes.
Harakati za sanaa hivi na nini ulianza kipindi gani?
Kuhusu hapa nilipo. Ya, hapa nilipo huu ni mwaka wa tatu, nimeanza mwaka juzi. Mimi ni balozi kwenye kampuni ya Property International Limited. Yeah.
Kwa mtu ambaye yuko nyumbani hajasogea kipande hiki cha Sabasaba, labda una lipi la kumwambia asogee kipande hiki na kumshawishi kama ukiwa kama brand ambassador?
Mimi nikiwaambia watu wote wa Tanzania wote na hata wageni pia wafike katika Property International. Hapa tunajihusisha na mambo ya viwanja. Tunauza na kukopesha viwanja kwa bei nafuu kabisa. Yeah. Mtu yoyote yule mwenye kipato chochote cha aina ya chini ya juu waje wajipatie viwanja, na viwanja vinapatikana maeneo mbalimbali ikiwemo Kigamboni, Bagamoyo, Mlandizi. Yeah.
Unafikiri unaweza wewe kwa sababu kama brand ambassador unaweza kuwa unajua hili kwa mapana zaidi. Unaweza ukaniambia kwa nini Sabasaba mwaka huu imekuwa na population ndogo sana ya watu tofauti na kipindi cha nyuma?
Kwa mawazo yangu na ninavyoona na mtazamo wangu pia, Sabasaba ya mwaka huu haijachangamka kwa sababu moja ambayo ni janga la corona, na vile vile ukiachana janga la corona, uchumi wa nchi yetu, watu wengi wanakuwa hawana pesa kwa kipindi hiki, kwa sababu corona ilipoanza, kama ulivyoona, shughuli nyingi zilisimama, mashule yalifungwa, taasisi mbalimbali zilipumzika kupisha corona. Kwa hiyo ilivyorudi, walivyoruhusu shughuli ziendelee, imeangukia katika kipindi hichi cha Sabasaba, ambapo ukiangalia wazazi wengi wanawalipia watoto wao ada mashuleni, na sio kwamba corona imeisha, corona bado ipo, tumepewa tahadhari tujikinge na corona. Bora ya. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambao leo hii hatuoni watu wengi kuliko kama tulivyokuwa tunaona mwaka jana, mwaka juzi. Yeah.
Kwa wewe ambao uko nyumbani unaangalia kupitia Planta Media, ushawishi tu ukija Sabasaba usahau kupita kwenye kampuni inaitwa Property International Limited. Kauli mbiu wanakuambia Dream for Reality, wanashughulika na viwanja, biashara za kuuza na kununua viwanja. So wafuatilie, na ukifika kwenye banda hili utakutana na mtu mrefu Tanzania nzima. Bana, hivi kwenye takwimu za watu warefu ushakwenda kushiriki na kugombea labda kwa Afrika nzima?
Kwa Afrika nzima sijawahi kwenda hiyo, sijawahi kuona hiyo category ya hivyo, na sijawahi kufikiri, yaani sijawahi kusikia kokote kama kwa Afrika nzima hicho kipengele kipo, ila ningekuwa nimesikia kwamba kipo ningekwenda, ila mimi napojua kwamba ni wenzetu huko Ulaya, Marekani. Naam,
Kwa Tanzania nafikiri wewe ndio mtu mrefu.
ya wewe ndio umesema, lakini sina uhakika zaidi.
Nashukuru sana bwana, thanks for your time man.
Thank you.
Bless you. Bana, tulikuwa na huyo mtu mrefu kabisa Tanzania nzima kupitia Planta Media. So ukifika usahau kusogea kipande hiki na kujua ambacho kinaendelea. Tutaendelea na kukujuza mambo mengi mengine ambayo yanaendelea mengi kabisa. So karibu na usahau kutembelea banda hili ambao nakujuza. Yo, chill na mimi live.
Kupata sanduku la posta viganjani, Simu yako ya mkononi ndiyo sanduku lako. Huduma za kama photocopy scan, jinsi ya kujiunga kwenye duka la posta la mtandao ama kuagiza bidhaa ndani ya duka hilo, huduma ya posta mlangoni na maelezo ya huduma nyingine. Kwa watakaofika viwanja vya maonyesho vya Sabasaba, jengo la posta lipo barabara ya kwanza kushoto ukitokea geti kuu la kuingilia kwenye viwanja vya maonyesho. Tunawakaribisha Watanzania wote kutembelea banda la posta ili kujionea mabadiliko makubwa ya utoaji huduma yanayozingatia matakwa ya wateja.